Hapa bungeni, azimio muhimu kwa taifa letu na kwa bunge letu. Azimio la bunge la kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi Zilizo Kusini mwa Afrika, Southern African Development Community, SADC. Mheshimiwa Spika, waasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Abedi Amani Karume walitamani kuona kuwa bara lote la Afrika linakuwa uhuru kutoka kwa wakoloni. Ni kutokana na matamanio hayo, tangu nchi yetu ijipatie uhuru wake mwaka 1961 na baadaye kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1964, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Abedi Amani Karume walikuwa mstari wa mbele kuendeleza harakati za ukombozi ili kuhakikisha kwa nchi zote za kusini mwa Afrika zinakuwa huru. Aidha, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisisitiza kwa kusema kuwa uhuru wa Tanzania hauna maana kama nchi nyingine za Afrika haziko huru. Mheshimiwa Spika, ni kutokana na dhamira hiyo iliyochagizwa na uzalendo wa Pan-Africanism, muasisi wa taifa letu alikubali makao makuu ya nchi zilizo mstari wa mbele katika ukombozi kusini mwa Afrika yawe nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Aidha, alikubali katibu mkuu wa harakati za ukombozi atoke Tanzania, ambaye alikuwa ni marehemu Brigedia Hashim Mbita. Mheshimiwa Spika, dhamira hiyo ilipelekea Tanzania kuwa na makambi ya wapigania uhuru kutoka nchi mbalimbali za kusini mwa Afrika zilizokuwa chini ya makucha ya ukoloni. Mheshimiwa Spika, kuanzisha kwa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi Zilizo Kusini mwa Afrika, Southern African Development Community SADC, mwaka 1980 ni kutokana na mchango mkubwa uliotolewa na nchi yetu ya Tanzania. Baada ya kuanzishwa kwake, viongozi wa nchi hizi wamekuwa wakifanya mikutano yao kwa mwaka hadi mwaka. Mwaka huu 2019 mkutano huu ulifanyika jijini Dar es Salaam, Tanzania. Kauli mbiu ya mkutano huu ilikuwa ni mazingira wezeshi ya biashara na viwanda kwa maendeleo endelevu. Mheshimiwa Spika, kutokana na uongozi mahiri wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, mkutano huu umekuwa na manufaa na mafanikio makubwa sana. Hii ni kwa sababu Mheshimiwa Rais alipanga maswali mbalimbali yenye manufaa kwa nchi za SADC na nchi yetu kama ifuatavyo. Aliagiza maonesho ya wasanii hususan wauzaji wa vinyago wakaonyeshe na kuuza bidhaa zao pembezoni mwa barabara zote zilizo karibu na ukumbi wa mkutano. Alimpangia Mheshimiwa Rais wa Afrika Kusini Mheshimiwa Cyril Ramaphosa kutembelea iliyokuwa kambi ya pigania uhuru wa Afrika Kusini ya Mazimbu mkoani Morogoro. Baada ya kutembea kambi hiyo, Mheshimiwa Cyril Ramaphosa aliahidi kujenga kituo cha utalii katika eneo hilo na kuifanya lugha ya Kiswahili kutumika katika nchi yake. Alishauri kuwa kuwe na maonesho ya bidhaa zinazozalishwa na viwanda kutoka nchi za SADC. Maonesho haya yamewezesha sekta binafsi nchini kupata fursa mbalimbali nje ya nchi. Alinadi vivutio vya utalii vilivyopo nchini na hivyo kupanua wigo wa utalii nchini. Alihimiza nchi za SADC kutumia vizuri rasilimali zake, kwani ndiyo urithi wa pekee kwa wananchi wa nchi za SADC, na kukemea ufisadi katika Afrika hususan ukanda huu wa SADC. Alihimiza kupunguza vikwazo vya biashara na urasimu usio wa lazima katika uwekezaji na ufanyaji wa biashara kwenye eneo la nchi za SADC. Alisisitiza nchi za SADC kuimarisha viwanda vyake ili kuweza kuzalisha bidhaa ambazo wanachama watashirikiana katika kununua na kuuza ndani ya nchi za SADC badala ya kuagiza nchi za nje. Mheshimiwa Spika, kutokana na uongozi wake wa kizalendo, wananchi wengi katika mataifa mengi ya Afrika wanapenda kuwa viongozi wa aina ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mwanzoni, mwanazuoni mmoja kutoka nchini Kenya, Profesa Patrice Lumumba, katika moja ya mihadhara yake ya kimataifa alitamani kitu kinachoitwa Magufulification of Africa, akimaanisha kuwa bara la Afrika liongoze kwa namna Magufuli anavyoongoza Tanzania. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya ya utangulizi, sasa naomba kuwasilisha azimio la Bunge la kumpongeza Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuchaguliwa kwa mwenyekiti wa nchi za SADC. Azimio hili linatolewa chini ya kanuni ya 54 ya kanuni za Bunge toleo ya Januari 2016 kama ifuatavyo. Kwa kuwa tangu aingie madarakani mataifa mengi yamekuwa yakipendezwa na uongozi wake. Kwa kuwa viongozi wa nchi za SADC wanatambua na kuthamini uongozi bora wa Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli. Kwa kuwa kutokana na kutathminiwa na kuaminiwa na viongozi wote wa nchi za SADC, kwa umoja wao waliamua kumpa wenyekiti Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo basi, bunge hili katika mkutano wake wa 16 kikao cha kwanza tarehe 6 Septemba 2019 linaazimia kwa kauli moja kama ifuatavyo: kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuchaguliwa kwake kwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi Zilizo Kusini mwa Afrika SADC. Kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuwashawishi marais wote wa nchi 16 za nchi za SADC kukubali Kiswahili kiwe lugha rasmi itatumika katika shughuli mbalimbali za jumuiya hiyo. Kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kusimamia maandalizi mazuri yaliyofanikisha ufanisi mkubwa katika uendeshaji wa mkutano huo. Maandalizi hayo yalihusisha usafiri wa ndani, malazi na usalama kwa wageni wote, hususan marais wa nchi za SADC. Kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kusimamia uratibu na kuendesha vyema vikao vyote katika mkutano wa marais wa nchi za SADC. Kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuwezesha na kuratibu utiaji saini wa itifaki zenye maslahi wa nchi za SADC. Kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Rais kwa kutoa wito kwa nchi wanachama kuimarisha viwanda vyao ili kuweza kuzalisha bidhaa ambazo watashirikiana kwa kununua na kuuza ndani ya nchi za SADC badala ya kuagizia kutoka nje. Kuitaka serikali kuweka mazingira wezeshi ili Watanzania wengi waweze kutumia fursa zinazoweza kupatikana kutoka nchi za SADC. Kuitaka serikali kuanzisha kitengo maalum kilichokuwa kinatoa taarifa za mara kwa mara kuhusu fursa zinazopatikana katika nchi za SADC. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana.